Naomba niseme hivi, kazi ya mpelelezi inatakiwa isiingiliwe. Kazi ya upelelezi inatakiwa isiingiliwe, kwa maana ya kwamba ni jukumu la mpelelezi kuhitaji sampuli anayodhani itamsaidia katika kujibu hoja za kipelelezi. Jambo kwa mfano, yeye ndio atakayeamua kama hii kitu iliyotendwa na binadamu kama inapelekea kudhani kwamba akili ya huyu mtu aliyefanya jinai hii inawezekana imekuwa impaired, akili imetinduliwa ndio ikafanyika hiki, mpelelezi atakuwa na uamuzi wa nini kifanyike. Nikupe mfano. Jinai zinazoonyesha kusababishwa na tatizo la akili zisizo za kawaida zinawapelekea wapelelezi kutaka kujihakikishia kama mtenda kosa hilo alikuwa na akili timamu au la. Kwa mfano, mbakaji. Kitendo cha ubakaji ambacho kinafanya mpelelezi adhani kwamba hapana, huyu aliyebaka lazima alikuwa na tatizo la akili. Kinachoweza kusababisha tatizo la akili ni matumizi ya dawa za kulevya, mirungi, bangi. Sasa ili tuweze kumhakikishia kwamba mpelelezi huyu mtu kweli alikuwa ametumia bangi, alikuwa ametumia dawa za kulevya, ndio maana akili ilikuwa kwenye hali ya kufanya tendo hili, inabidi tupime kinachoweza kutusaidia kujua kama kweli huyu mtu alikuwa na akili timamu. Kuna madereva, ajali za barabarani, kuna mauaji ya matumizi ya silaha, matamshi hatarishi. Lakini yote haya ni maamuzi ya mpelelezi atakayeona kwamba hapa hayumkini huyu mtendaji kosa huyu alikuwa na tatizo la akili, zimefanyiwa kitu ambacho sicho, zikampelekea kufanya hivi. Kwa hiyo inabidi tuwaache wao watafanya maamuzi. Lakini kingine ninachofahamu mimi ni kwamba wapelelezi wana haki ya kuchukua kielelezo cha aina yoyote. Sasa jambo ambalo limeleta ndivyo sivyo, pale ambapo haya niliyokutajia yanaishia mtu kupimwa mkojo. Maana yake halisi ni kwamba kama mtu amefanya kosa kwa kutumia kitu ambacho kinaharibu akili kama dawa za kulevya, bangi, mirungi, maana yake ni kwamba proof ya kwamba huyu mtu anatumia hivyo vitu itapatikana kwenye sampuli za kutoka mwilini mwake. Na sampuli ambayo mkemia mkuu wa serikali anaitumia ambayo haihusiani na kutoboa ngozi ya mtu ni mkojo. Kwa maana ya kwamba sayansi ya kuyeyusha kemikali sumu, dawa za kulevya na vinginevyo kwenda mwilini, tunaikuta substance ambayo imesagwa ikawa kitu kingine, inasafishwa kwenye mwili, tutaikuta kwenye mkojo. Kwa hiyo maana yake halisi kwamba ukisikia mtu anapimwa mkojo kunaweza kuwa na sababu nyingi. Sasa mkojo ndio unaosafisha mwili. Mwili wote ukijisafisha, kemikali zote tata zinapita kwenye mkojo. Kwa hiyo kazi ya sisi wachunguzi tunaitafuta ile sampuli ile. Tukiipata tutachunguza mle ndani kuna nini, kuna substance gani. Tunaweza tukakuta viashiria vya bangi, viashiria vya kokaini, viashiria vya heroin, viashiria vya mirungi na vitu vingine. Kwa hiyo mkisikia mtu anapimwa mkojo, lengo hasa ni kuangalia matumizi ya vitu vinavyofanya akili yake ifanyeje, impeleke kwenye jinai za namna hiyo.